Roho ya kukata tamaa huwa ni roho ambayo inainuka maishani mwa mtu baada ya mtu kukosa suluhisho ama kupoteza matumaini juu ya tatizo alilonalo. Kuna mtu kwa sababu ya kutafuta kazi muda mrefu amekosa kazi, amefika mahali anaona tena hafai kutafuta kazi. Mwingine kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo amekuwa akizipitia kwenye ndoa, amefika mahali anatamani kuondoka kwenye hiyo ndoa. Mwingine kwa sababu ya changamoto nyingi anazozipitia anapokuwa shuleni, amefika mahali anaona hakuna umuhimu wa kusoma, hakuna umuhimu wa elimu. Mwingine kwa sababu ya changamoto anazozipitia kwenye biashara, amefika mahali haoni tena faida ya kufanya biashara. Hii roho huwa inadili na akili. Inadili na akili, maana inajua mwanadamu yote huwa anaamini akili yake na anaamini mawazo yake. Kwa hiyo cha kwanza anaanza kukamata akili yako na kukuonyesha kwamba hautatoka tena. Yaani kuonyesha kwamba tatizo unalolipitia hautakaa utoke kwenye hili tatizo. Na kama ni mgonjwa, anaonyeshwa ya kwamba huu ugonjwa ulionao hautakaa upone. Jibu la huu ugonjwa ni wewe kufa. Na kwa sababu hiyo mtu anakata tamaa ndani yake. Na ndipo Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wakati ambapo moyo unakuonyesha ya kwamba hautapona, wakati ambapo akili inakuonyesha hautafanikiwa, wakati ambapo akili inakuonyesha hauwezi kusimama tena, ndivyo adui anavyofanya maisha yako yawe. Amen. Hivyo Mungu ameruhusu tufundishe hili somo ama usikie hili somo, ili mahali popote ulipokata tamaa ujue kwamba adui ana mpango mbaya na maisha yako. Adui ana mpango mbaya na kile kizuri ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Kwa hivyo anakukatisha tamaa ili usiweze kukimiliki wala kile kitu kisiweze kukaa maishani mwako. Ukiona adui anazuia elimu maishani mwako, ujue kuna ofisi nzuri ama kuna kampuni nzuri ambayo ili uiendeshe lazima hapa uwe vizuri kielimu. Amen. Kwa hiyo anaanza kukuzuia elimu leo ili majira ambayo unatakiwa ufike unamiliki kampuni, ama majira ambayo unatakiwa ufike unaweza kufanya kazi ya aina fulani, ushindwe kufanya ile kazi kwa sababu ya kigezo cha kukosa elimu. Kwa hivyo wakati wowote unapopita katika hali ya kukata tamaa, acha kuangalia kile ambacho kinakukatisha tamaa, tazama nini kiko nyuma ya ama mbele ya lile unalolipitia, maana lile ndo limebeba nguvu yako. Mwingine kwa sababu ya kuteswa na mahusiano anakataa, hataki tena ndoa. Lakini sababu mojawapo ya mtu kukata tamaa ni kuvunja mahusiano yake na Mungu. Kuvunja mahusiano yake na Mungu. Lakini sababu nyingine ni ili usimiliki baraka yako. Yaani usipokee kile ambacho Mungu amekipanga kwa ajili yako. Amen. Ni kivipi hii roho huwa inaanza kufanya kazi kwenye maisha ya mtu? Hii roho inaanza kufanya kazi ndani ya mtu kwa mtu kusahau matendo makuu ambayo Mungu amemtendea. Mtu anakata tamaa kwa sababu ya kusahau ama adui anamsahaulisha kile kitu ama yale matendo ambayo Mungu aliwahi kumtendea. Na ndio maana ukichunguza, mtu anaweza kuwa anakata tamaa leo, lakini alishapitia mapito mengi tena magumu, na yale yote aliyavuka, lakini hili moja linamfanya asahau vyote ambavyo Mungu aliwahi kumtendea, na kwa sababu hiyo anakata tamaa ndani yake. Kwa lugha nyepesi, adui huwa anaondoa ushuhuda wa matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda juu ya mtu, na akishafuta shuhuda za matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda maishani mwa yule mtu, yule mtu anakaa mahali anaanza kujihesabia haki, anaanza kujikosoa, anaanza kujiona kwamba hastahili tena kuendelea mbele.
Maana ushuhuda huo unampa mtu nguvu ya kupiga hatua. Ukikumbuka kuna siku uliugua, ulikuwa unapumulia mashine na ukapona. Leo haijalishi ni nini kitainuka maishani mwako, bado utaamini aliyekuinua pale ulikuwa huwezi kupumua, hata leo bado anaweza akakusimamisha. Ikiwa kuna siku ulikaa unalala njaa, hauna chakula, lakini Mungu akakulinda akakupa afya njema, hata kama ulikuwa unakula mlo mmoja, leo umefika mahali unakula chakula mara tatu, lakini tu huwezi kutoa pesa kwenye kikundi, hautakata tamaa na maisha. Maana utaelewa ikiwa Mungu alikulisha mahali ambapo yamkini hukuwa na jina, mahali ambapo hukuwa na muonekano, mahali ambapo haukuwa hata na akili ulionayo leo, manake hata leo yule yule anaweza kukulisha, yule yule anaweza kukuvisha, yule yule anaweza kukuinua, yule yule anaweza kukutengeneza, yule yule anaweza badilisha maisha yako. Adui asikusahaulishe matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Hata tu kuwa mzima ni ushuhuda mbele za Mungu. Maana kuna mtu anazaliwa leo anakaa masaa mawili anakata moto. Kuna mwingine akiugua ugonjwa ama mwingine aliugua ugonjwa ulionao wewe, lakini alifika hospitali wakampa wakamoverdose kidogo akapita. Lakini wewe mwingine umeweza vidonge na umejioverdose na bado unatembea. Kisha leo unakata tamaa. Unasahau kuna mahali Mungu alikuinua. Unasahau kuna mahali ambako adui alikuwa ashakuzamisha kwenye shimo na Mungu akakuinua. Oh. Haleluya. Sema sio mimi, hiyo sio yangu. Sema hiyo sio yangu. Haleluya. Haufai kukata tamaa. Haya maisha ni mazuri eti. Ulipo ni pazuri. Kwa taarifa yako, kuna watu wanafunga na kuomba wafike mahali ulipo, lakini wewe leo unakata tamaa. Leo wewe unajidharau, wewe leo unajiona hufai, wewe leo unajiona umedharaulika. Haujajua, haujatembea ukaona. Wakati unapokumbuka mahali ambako Mungu amekutoa, unapokumbuka mahali ambako Mungu amekuvusha, unapokumbuka majaribu ambayo Mungu amekuvusha, moyo huwa unachangamka, maana huwa unainua tumaini jipya. Lakini adui anapopandikiza roho ya kukata tamaa, huwa anafuta mema yote. Na ndio maana mtu anayekataga tamaa akija kuanza anatumia muda mrefu kufika alipokuwa.
Yes.
Maana kama ni uaminifu amepoteza, kama ni marafiki wazuri amepoteza, kama ni kila kitu anakuwa amepoteza. Kumbe ule ni mpango wa adui. Kataa maishani mwako, sema sitakata tamaa, sema sitakata tamaa.
Sitakata tamaa.
Haijalishi ni nini, sitakata tamaa.
Haijalishi ni nini. Sitakata tamaa.
Haijalishi ni jambo gumu kwa kiasi gani, sitakata tamaa.
Haijalishi ni jambo gumu kwa kiasi gani. Sitakata tamaa.
Nitapambana mpaka nifike, nitapambana mpaka nimiliki cha kwangu.
Nitapambana mpaka nifike. Nitapambana mpaka nimiliki cha kwangu. Amen.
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 Namna nyingine ya pili ambayo adui huwa anaitumia kumwekea mtu roho ya kukata tamaa ni kufanyia kazi habari mbaya. Adui anatutesa kwa sababu anaruhusu taarifa mbaya ndo ziwe na nguvu kuliko taarifa halisi. Yaani habari mbaya ya mtu huwa inavuma kuliko habari nzuri ya mtu. Halo? Siku moja mtu anayokosea, ndo siku hiyo hiyo adui anakamata ile taarifa, anaisambaza maishani mwa mtu, anasambaza kwenye watu wengine, na taarifa ile ile inatumika kumvunja mtu moyo, anakata tamaa. Halo? Mtu anataka kufanya kitu, hatafuti uzuri, yeye anaangalia mabaya, alafu yale mabaya ndo anayapa uhalali wa kile kibaya anachotaka kukifanya. Yaani maamuzi mabaya anayotaka kuyafanya Anadili na taarifa mbaya ili zile taarifa mbaya zimpe uhalali wa kufanya kitu kibaya. Mfano ni mfanyakazi, unataka kuacha kazi ama roho ya kukata tamaa imeshaingia ndani yako, unatakiwa uache kazi. Wanaruhusu bosi akosee dakika moja ama usikie habari moja mbaya juu ya bosi wako, alafu ile habari ndio unatembea nayo. Wengi wameacha huduma kwa sababu ya taarifa mbaya. Amesikia, hajaona, hajahakikisha, hajathibitisha. Kwa sababu ya kusikia taarifa mbaya anakata tamaa ndani yake. Mwambie jirani yako usikate tamaa kwa sababu ya mambo ya kusikia. Adui anajua kwamba watu wengi wanapenda kusikia. Unapenda kusikia mume wako alipotoka nyumbani alielekea wapi, alienda na nani, alifanya nini, alipokuwa ofisini ni nani ambaye huwa anatoka naye kwenda lunch, ni nani ambaye huwa akiwa kwenye kikao huwa anamsifia. Na hizo taarifa ndio unajipa uhalali wa kuacha ndoa. Hizo taarifa mbaya ndio unazipa uhalali wa kuacha kazi. Hizo taarifa mbaya ndio unazipa nafasi ya kuacha huduma. Hizo taarifa mbaya ndio unazipa nafasi ya kuacha hiyo biashara unayoifanya. Sikia nikwambie, Bwana ni Bwana wa majeshi. Haijalishi ni taarifa gani mbaya ambayo ameinua ili kuvunje moyo, ambayo ameinua ili ikufunge, ambayo ameinua ili ikutoe kwenye nafasi yako. Leo nimesimama kama mwana wa nabii, ninafuta kila taarifa mbaya ambazo adui ameziweka kwenye moyo wako, kila taarifa mbaya ambazo Bwana amezijaza kwenye moyo wako, kila taarifa mbaya ambazo adui ameziweka kwenye akili yako, leo ninazifuta kwa jina la Yesu. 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 Haleluya. Usiwahi dhani maisha ya mwenzio ndio maisha yako. Usiwahi dhani historia aliyopitia mwenzio ndio historia yako. Umezaliwa kipekee, una neema ya kipekee, utainuka kipekee, utafanikiwa kipekee, utainuliwa kipekee. Acha kutazama jirani na ukavunjika moyo.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Usiyatafakari ya kale.
Yes.
Wala usiyakumbuke
ya zamani.
Usiyakumbuke ya zamani.
Yes.
Haijalishi zamani ulifanya nini. Haijalishi ulipitia nini. Haijalishi adui alipanda nini ndani yako ili akuvunje moyo. Usiyakumbuke. Haleluya. Nimewaambia kuna mtu anaogopa kuzaa leo kwa sababu aliteswa na uchungu wa mtoto wa kwanza. Lakini asahau kama yule alikuwa amembeba ni mtumishi wa Mungu. Huyu ni tofauti na mwingine. Vile uliteseka wa kwanza haimaanishi wa pili utateseka, haimaanishi wa tatu utateseka.
Yes.
Acha kukata tamaa.
Amen.
Kinachokutesa wewe ni vile unakumbuka tu vile ulikuwa unateseka. Ni vile unakumbuka tu vile watu walikuwa wanakusema vibaya, na leo umekata tamaa. Ninakuombea leo usikate tamaa.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Na kila kumbukumbu mbaya, kila habari mbaya, kila mawazo ya kale ambayo yanatesa na kuharibu mwendo wako, jioni ya leo ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Jioni ya leo ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Jioni ya leo ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hayatakutesa wala kukufunga, hayataharibu hatima yako, hayataharibu biashara yako, hayataharibu ndoa yako, hayataharibu kazi yako. Wewe ni mwana wa kifalme, tena ni mwana wa nabii.
Amen.
Utafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.